Unaweza kusema ni kibanga hamtwanga mkoloni baada ya timu ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja huu wa Mao Zedong, ushindi wa 2-1 dhidi ya timu ya ZURA. Soka lilianza kwa kasi na mpaka mpira unakwenda mapumziko dakika 45 timu ya ZURA ilikuwa ikiongoza. Kipindi cha pili timu ya ZRA ilirudi kwa kasi kuhakikisha kwamba inakwenda kutimiza kiu ya mashabiki wao, na hatimaye ndani ya dakika 90 zikiwa zinatamatika katika dimba hili, timu ya ZRA imeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1, magoli ambayo goli la kwanza limesababishwa na mchezaji Juma Hamisi baada ya kupiga krosi, hali ambayo ilimsababisha mchezaji wa ZURA kuweza kujifunga, lakini soka likaendelea, soka lina ladha zake, na baadaye kupitia kwa mchezaji striker wa mpira huyu kutoka timu ya ZRA Hassan Hemedi akaweza kuifungia timu ya ZRA goli la pili. Baada ya mchezo, furaha ndio ambayo imetamalaki, watu wanaendelea kushangilia, watu wanaendelea kuiona kwamba timu yao ni bora, ndio maana nikakwambia kibanga amtwanga mkoloni. Na mchezo huu umetamatika hapa, na mwenyekiti wa timu ya ZRA alikuwa na haya ya kusema.
Na leo tumeingia finali. Kwa utaratibu wa mashindano ya May Day, zinatoka timu mbili zinaingia finali Unguja, zinaenda kushindana timu mbili zinaingia finali Pemba, inaenda kupigwa nusu finali na finali, anapigana na bingwa wa May Day Zanzibar nzima.
Kwa upande wake shabiki kindakindaki wa timu ya ZRA naye alikuwa anayazungumza haya baada ya matokeo haya katika mchezo huu.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mchezo salama na tukamaliza salama. Kama kutakuwa kuna majeruhi ni majeruhi madogo madogo, hakuna ambaye kamaliza mchezo na kwa injury kubwa. Siku ya leo ni siku ya furaha. Kwanza kwetu sisi ZRA leo ni siku ya makusanyo. Ni siku ya mwisho kwa walipa kodi kuwasilisha makusanyo au malipo ambayo wameyakusanya kwa mwezi uliopita. Kwa hivyo walicho au tulichokifanya hapa leo ni kuendelea kukusanya makusanyo yetu. Leo tarehe 22 ni siku ya mwisho ya makusanyo, kwa hiyo tumekusanya ushindi wetu, hatukuwa na budi. Mpira ulikuwa ni mgumu, lakini kutokana na mbinu, ubora wa timu yetu, maelekezo ya mwalimu, tunashukuru tumeibuka na ushindi.
Na sasa tunazungumza na kocha wa timu ya ZRA kutaka kujua nini ambacho kimesababisha ushindi katika mchezo wa leo, lakini una mipango gani, kwa sababu ya leo ilikuwa ni nusu fainali kuelekea katika mchezo wa fainali ambao unatarajiwa.
Siri ya mafanikio, wachezaji nashukuru kwamba wanifuata maelekezo kwa sababu wananiheshimu kutokana na wanajua wengi nimepitia katika mpira, kwa hiyo wanaamini kwamba nitakachowafundisha, nitakachowafahamisha kitakuwa ni kitu ambacho sahihi kwa binafsi moja moja pamoja na timu, ili kujenga unity na kufanikiwa katika timu yetu kuchukua kombe. Lakini nafikiria tuna lengo linafikia na litatimia.
Kutoka hapa katika dimba la uwanja wa Mao Zedong ambapo timu ya ZURA imetoka kichwa chini, furaha ni kufurahi mwisho, wanasema mla mla leo mla jana kala nini. Mimi naitwa Yahya Saidi kutoka kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.